Mtazamaji wa TBC1, karibu katika Dira ya Mchana itakayokuletea habari za kitaifa, kimataifa pamoja na michezo na burudani. Mchana leo utakuwa nami Chungarunza, na tunaanza na hapa Dar es Salaam ambapo Rais Dr. John Magufuli ameagiza mifuko ya hifadhi ya jamii kuendelea kutumia kikokotoo kilichokuwa kikitumika kulipa wastaafu kabla ya mifuko hiyo kuunganishwa. Rais Magufuli ametoa agizo hilo Ikulu jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi, watendaji wakuu wa mifuko ya hifadhi ya jamii na mamlaka ya usimamizi wa hifadhi ya jamii. Tupate taarifa kamili.
Ikulu jijini Dar es Salaam, Rais Dr. John Magufuli amekutana na viongozi wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi, watendaji wakuu wa mifuko ya hifadhi ya jamii na mamlaka ya usimamizi wa hifadhi ya jamii kwa lengo la kujadili mustakabali wa mafao ya wafanyakazi hususan kikokotoo. Kabla ya Rais Dr. Magufuli kutoa hatima ya mafao ya wafanyakazi, akatoa nafasi kwa viongozi wa vyama vya wafanyakazi kutoa malalamiko yao kuhusu mafao hayo.
Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais ni mwalimu, unajua shida za walimu tulizonazo. Hakika baada ya fomula hii ya asilimia 25, walimu wenzangu wamepata shida mno, shida kubwa, kwa sababu hata ile mishahara tu ya kawaida kila mwezi haiwezi kumkidhia mahitaji yake ya kawaida ambayo pengine angeweza akatumia na kidogo akasevu kwa ajili ya kuandaa maisha yake ya baadaye.
Jambo ambalo tulilonalo mbele yetu, moja, naangalia repercussions. Kwanza, wastaafu wengi tulikuwa hatujawaandaa kisaikolojia kwamba kutakuwa na mabadiliko haya soon. Kwa hiyo mabadiliko haya yametokea ghafla kiasi kwamba watu wameshindwa kuyapokea positively.
Pale unapostaafu ndipo ulipotegemea kwamba utapata kitu kimoja kikubwa, angalau kile sasa kikusaidie kutengeneza angalau kijumba kizuri, uweze angalau siku mbili tatu kuficha miguu yako vizuri ili ufe vizuri. Lakini bahati mbaya, kufuatana hali hii jinsi ilivyo, hali hii sasa inaonekana kwamba tutakwenda katika hali hii ya ugumu wa kufanya kazi na hali zetu hatuwezi kujitengeneza kimaisha, na ikifika mwisho pesa utakayoipata ni ile ile tena, inakuwa kama ulivyokuwa unafanya kazi.
Akiwa katika kikao hicho, Rais Dr. Magufuli ameagiza mifuko ya hifadhi ya jamii kuendelea kutumia kikokotoo cha malipo ya wastaafu kilichokuwa kinatumika kabla ya mifuko hiyo kuunganishwa.
Mtu anayestaafu kwa ajili ya kufanya kazi ni mtu anatakiwa kuheshimiwa, kwa sababu amelitumikia taifa hili, amesacrifice kwa ajili ya taifa hili, ni shujaa, kwa sababu hata kustaafu bila kufukuzwa ni heshima. Kwa hiyo hatakiwi kupata shida, na ndio maana nilikuwa nazungumza mimi kwa mawazo yangu, kama mfuko ungekuwa na uwezo, formula yoyote ambayo inawezekana ilikuwa safi, lakini kwa transition period hii ili kusudi tuondokane hapa, tusikae tunawafrustrate wafanyakazi. Na mimi nawapenda wafanyakazi, ndio maana nimesema nimeamua kikokotoo kilichokuwa kinatumika kwa kila mfuko, kwa sababu kila mfuko ulikuwa na mkokotoo wake kabla ya mifuko kuunganishwa. Na kwa mifuko hiyo ni mifuko ya PSPF, GEPF, LAPF, PPF, NSSF. Kila mfuko ulikuwa na mkokotoo wake. Kiendelee katika kipindi hiki cha mpito, na kipindi hiki cha mpito ni hadi mwaka 2023, ambapo wanachama wa mfuko 58,000 ndio watastaafu katika kipindi hicho
Rais Dr. Magufuli pia ametoa maagizo kwa mifuko ya jamii kuboresha ustawi wa mifuko hiyo.
kwenye mifuko, kwa sababu katika mifuko hii waboreshe daftari la wastaafu kwa mifuko na ili kuondoa wastaafu hewa au double registrations, kwa sababu nina uhakika kama tumekuwa na wafanyakazi hewa, kama tumekuwa na pembejeo hewa, kama tumekuwa na mishahara hewa, Kama tumekuwa na mbolea hewa, kama tumekuwa na wanafunzi hewa, hatuwezi tukawa na tukakosa wastaafu hewa. Hifadhi hizi za jamii zipunguze matumizi ya ovyo. Zikiwa hizi fedha za wastaafu zinatakiwa kulipwa hata kama kwa mkupuo anastahili labda kulipwa hata iwe 60%. Hatuwezi tukafanya kama hifadhi za jamii hizi zina matumizi ya ovyo.
Uamuzi wa Rais Dr. John Magufuli kwa wastaafu kulipwa mafao yao kwa mujibu wa kikokotoo cha mifuko yao ya awali umekuja baada ya manunguniko ya wafanyakazi kufuatia mabadiliko ya kikokotoo. Doreen Mlai, TBC.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Selemani Jafo amebainisha kuwa ofisi yake itakamilisha ujenzi katika mji wa serikali ulioko katika kata ya Mtumba jijini Dodoma kwa wakati. Waziri Jafo amesema hayo katika ziara yake ya kukagua ujenzi wa ofisi yake katika mji wa serikali, ambapo pia amebainisha kuwa ofisi yake imeunda kamati mbalimbali ili kuharakisha ujenzi huo. Taarifa kamili anayo Anet Andrew kutoka Dodoma.
Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Selemani Jafo anafanya ziara katika mji wa serikali uliopo katika kata ya Mtumba jijini Dodoma ili kuhamasisha kasi ya ujenzi wa ofisi yake. Katika ziara hii, Waziri Jafo anaahidi kuwa ujenzi wa ofisi yake utakamilika kwa wakati.
Siku 90 za kwanza ambapo wataalamu wetu wamesema ndani ya siku 90 ile kazi kubwa itakuwa imekamilika. Kazi iliyobakia itakuwa ni kazi ndogo ndogo tu za fittings, lakini ile kazi ya msingi kabisa kubwa ni siku 90 jengo itakuwa limeshafika mahali hapo. Yeah, kwa sababu sasa hivi ni mwezi wa nani, tukifika mwezi wa tatu of course utakuja hapo structure itakuwa tofauti kidogo. Itakuwa tofauti. Kazi nyingine itakuwa ni kazi ndogo ndogo za kumalizia.
Aidha, Waziri Jafo amekagua ujenzi wa kituo cha afya na barabara wilayani Chamwino na kuonyesha kuridhishwa na ujenzi unaoendelea.
Lakini angalia mmejenga jengo vizuri, alafu jengo zuri kabisa. Maana mimi hapa japo mwanzo mkono nawasumbua sana, lakini mwisho wa siku ndio haya matunda mazuri. Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi nimefarijika sana. Hii kazi hapa nzuri inatia moyo, na hapa ndo angalau sasa baadaye tu tuwatafutie vihela, Mungu akijalia inshallah kwa uwezo wake tuwatengenezee jengo moja la OPD moja zuri kabisa. Baadaye Mungu akijalia. Lakini hapa nimeridhika, kazi nzuri sana. Mwenyekiti, nikupongeze sana. Na kila siku nikija nakukuta hapa nikupongeze, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mmefanya kazi nzuri sana. Mwisho wa siku tutatengeneza barabara, baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, barabara ina madimbwi inafanya hivi, barabara ya lami. Kwa hiyo nataka mainjinia aendelee kusimamia. Na mimi naomba niwaambie leo hapa ninapita tu. Siku nyingine nakuja na sururu. Nachimba niangalie. Naomba niwaambie sitaki utani. Nachimba niangalie na nitapima na tape measure yangu. Hapa umesema G7 ngapi, ninapima niangalie mpaka nijiridhishe mpaka dakika ya mwisho. Sawa jamani? Sawa. Tunataka hizi barabara zinazojengwa tupate barabara zenye ubora, sio jambo lingine lolote. Otherwise endeleeni na hii kazi, simamieni vizuri, mmalize hii kazi. Basi unajua pesa ndio Ikulu sasa hivi.
Kutoka mkoani Dodoma, Anet Andrew, TBC.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mwita Waitara amewataka wakurugenzi wa halmashauri kusimamia watendaji wa kata, vijiji na madiwani ili kusimamia utekelezaji wa mfumo wa anwani za makazi na postcode ili kurahisisha utambuzi wa wenyeji na wafanya biashara. Naibu Waziri Waitara amesema hayo wilayani Sengerema katika halmashauri ya Buchosa mkoani Mwanza wakati akifunga semina ya viongozi wa serikali iliyolenga kutoa elimu juu ya anwani za makazi na postikodi. Taarifa kamili huyu hapa Moses Matthew kutoka Mwanza.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Mwita Waitara amewataka wakurugenzi wa halmashauri ya wilaya Sengerema na Buchosa mkoani Mwanza kusimamia zoezi la utekelezaji wa mfumo wa anwani ya makazi, majina ya mitaa, namba za nyumba na barabara vinavyopendekezwa na madiwani ili kurahisisha zoezi hilo. Waitara ameyasema hayo wakati akifunga mafunzo ya siku moja ya utekelezaji wa mfumo wa anwani ya makazi na postkodi yaliyofanyika katika halmashauri ya Buchosa, akiwataka watumishi wa halmashauri hizo kufanya kazi kwa ufanisi.
Wakurugenzi wote wa ofisi ya Rais TAMISEMI wahakikishe kwamba wanatoa maelekezo mahususi kwa watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, watendaji wa vijiji, ili katika vikao vya kawaida vya kujadili pamoja na mambo mengine ya ulinzi na usalama na miradi ya maendeleo, wahakikishe kwamba wanajadili na Anwani za makazi, wataiwa barabara, waleta majina ya maeneo maarufu, watu maarufu, ili jambo hili sisi kabisa tusiwe mzigo, turahisishe kazi ifanyike.
Kwa upande wake, naibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Atashasta Nditiye amesema zoezi la utambuzi wa anwani ya makazi utasaidia kukusanya kodi, ulinzi na usalama pamoja na shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Kila Mtanzania anakuwa na address, kila Mtanzania anakuwa anajulikana ni wapi anapoishi, na hata anaposafiri ni lazima ajulikane anasafiri kutoka wapi, anakwenda wapi, atafikia wapi.
Naye naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, sekta mawasiliano, Dr. Jim Jonas ameeleza mambo muhimu ya kuzingatia katika kuanzishwa kwa mfumo huo.
Ni muhimu barabara, njia na mitaa iweze kuwekwa majina, lakini pia nyumba ziweze kupewa namba.
Baadhi ya washiriki katika semina hiyo wakaeleza matarajio yao.
Rudi kwa wananchi, itabidi tuitishe vikao vya mikutano ya wananchi, tutakaa kwenye vikao vya ODC ili kuendelea kuelimishana ili kutekeleza ili agizo.
Mfano ikitokea majanga, mfano kama moto na nini, vitu kama hivyo, yani inakuwa ni rahisi kufikika kwenye maeneo yetu.
Mfumo wa anwani ya makazi na postkodi tayari umeshaanzishwa katika mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Dodoma pamoja na Zanzibar, ambapo kwa sasa unatekelezwa katika halmashauri 12 nchini. Ujio wa anwani ya makazi na postkodi katika wilaya ya Sengerema ambayo ina visiwa vingi utakuwa mkombozi wa mawasiliano na kurahisisha mawasiliano. Moses Matthew, TBC, Mwanza.
Na asante Moses Matthew kutoka huko Mwanza. Maafisa tarafa pamoja na watendaji wa vijiji na kata wilayani Kwimba mkoani Mwanza wametakiwa kujiepusha na upendeleo wakati wa ugawaji wa vitambulisho vya wajasiriamali wadogo ili kuwezesha vitambulisho hivyo kutoangukia mikononi mwa watu wasiostahili. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa wilaya ya Kwimba Senye Ngaga wakati akizindua zoezi la ugawaji wa vitambulisho hivyo vilivyotolewa hivi karibuni na Rais Dr. John Magufuli.
Tunataka na nyinyi sasa mkawatambue wananchi waliopo kwenye vitongoji vyenu. Hatutaki tusikie mtu analalamika, hatutaki tusikie vitambulisho hivi mmewapa ndugu zenu. Vitambulisho hivi mimi kama mkuu wa wilaya na ndugu yangu yupo haqualify, hatakiwi kupata. Sijui tumeelewana? Watendaji, kuna ndugu yako unamuona sio mjasiriamali mdogo, hatakiwi kupata. Malengo yanayotakiwa ni wafanyabiashara wajasiriamali wadogo. Sasa mkavigawe kwa upendeleo, alafu mtakiona, msiseme mkuu wa wilaya ilikuwa hajatupa nini tahadhari.
Baadhi ya wajasiriamali wadogo mjini Ngudu wilayani Kwimba wamesema kuwa vitambulisho hivyo vitawasaidia kuongeza tija katika biashara zao.
Kwa kweli siku ya leo nafurahia sana sana sana. Mungu amlinde mheshimiwa wetu Rais, aendelee na kauli mbiu hiyo hiyo ya kutuwezesha sisi wa machinga.
Binafsi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa kitambulisho cha wajasiriamali wadogo, maana vitatuongezea tija ya biashara zetu. Pia namshukuru sana Mungu kwa sababu rais ambaye ametokea kutupenda sisi wajasiriamali, Rais John Pombe Magufuli, ni sadaka ya Mwenyezi Mungu, na sisi wajasiriamali wadogo ametujali.
Jumla ya wajasiriamali wadogo 2500 wilayani Kwimba wanatarajia kunufaika na vitambulisho hivyo vya biashara. Na wafanyabiashara wadogo katika manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza wamemshukuru Rais John Magufuli kwa kuwapatia vitambulisho ambavyo vitawawezesha kufanya biashara zao kwa uhakika tofauti na hapo awali. Wakizungumza wakati wa zoezi la ugawaji wa vitambulisho hivyo, baadhi ya wafanyabiashara wamesema hatua ya kurasimishwa kwa biashara zao kutawezesha kuchangia maendeleo ya taifa kwa kulipa kodi. Moses Matthew anarejea tena katika taarifa hii.
Mamia ya wafanyabiashara wadogo katika masoko ya Kiloleli, Buzuruga na Buswelu, manispaa Ilemela mkoani Mwanza kwa ajili ya kupatiwa vitambulisho vilivyotolewa hivi karibuni na Rais Dr. John Magufuli. Baadhi ya wafanyabiashara hao wameishukuru serikali kwa kutambua mchango wao katika kukuza pato la taifa.
Kwanza nashukuru Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kutukumbuka sisi wafanyabiashara ndogo ndogo. Tulikuwa tunanyanyasika.
Utakuwa una uhakika wa kufanya biashara, Hakuna kutangishwa tangishwa, mara leo huko huku, kesho huko pale, ama hapa sio kwako.
Tulikuwa tunapata shida sana kwa upande wa malipo. Unakuta sisi tuna biashara ndogo, lakini tunatakiwa tulipie sawa na mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hatua hii, nimepata kitambulisho changu.
Wengi wa wafanyabiashara wadogo waliojitokeza kwenye zoezi hilo ni wanawake ambao baadhi yao wanakabiliwa na changamoto nyingi.
Changamoto inayowakumba akina mama kwanza kwenye heka heka hizi za ujasiriamali ni usalama, iwe wakati wanaamka kwenda kutafuta bidhaa wanazouza, ziwe usalama wa masoko, ziwe wakati wa mvua, ziwe usalama wa operesheni mbalimbali. Lakini hao ndio wanaosomesha watoto, hao ndio wanaotunza miji. Kwa jitihada zote za kumwezesha mwanamke kiuchumi, tunaona hazitazaa matunda yanayotarajiwa endapo sekta hii inayoajiri akina mama wengi hatutaweza kuisimamia kikamilifu.
Zoezi la kutoa vitambulisho kwa wafanyabiashara wadogo 5,000 wa halmashauri ya manispaa Ilemela linatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu.
Tunahitaji kupata barabara, tunahitaji kupata vituo bora vya afya. Sasa ni vizuri kwa kidogo tunachokipata tuichangie serikali. Na tumeona kabisa Mheshimiwa Rais hataki kuona labda watu wanasumbuliwa kwamba utaambiwa ulipe kodi ya 100,000, 200,000. Hapana, utasumbuka. Lipa 20,000, fanya biashara yako kwa mwaka mzima.
Nisitegemee mtu ana duka lake alivunje ile duka alifanye kuwa dogo dogo ili aje aqualify kwenye mpango huu. Endapo mtu atajitokeza kufanya udanganyifu wa kujipatia kitambulisho kati hasi mlengwa, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yake.
Moses Matthew, TBC, Mwanza.
Na basi, na hivyo ndivyo tunavyohitimisha habari za kitaifa mchana. Baada ya muda mfupi ujao tutakuletea habari za kimataifa.